Tarehe 25 mwezi wa 4 mida ya saa 2:40 tulipata taarifa kuwa hapa kwenye eneo la Konoike Kia wilaya ya Arumeru kuna gari namba 499 DMY aina ya Noah. Dereva wa gari hiyo anaitwa Naiman Metili mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Ilboru, ambaye gari lake lilisombwa na maji asubuhi ya leo. Kwenye gari hiyo kulikuwa na abiria watano ambao ni Angela Metili mwenye miaka 36 na wa pili anaitwa Colin Matayo Limo miaka 16, mwanafunzi wa Ilboru, mkazi wa Ilboru Arusha. Watatu ni Lisa Metili miaka 8, mwanafunzi wa Ilboru, mkazi wa Ilboru. Wa nne ni Brenda Amani miaka 25, ni mfanyabiashara naye anaishi Arusha. Na watano ni Martha Metili miaka 40, ambaye ni mke wa Neyman Metili ambaye ndiye alikuwa dereva wa gari husika. Martha amefariki na mwili wake umepatikana. Colin Matayo Limo naye mwili wake umepatikana. Taarifa za awali zinasema walikuwa wakitokea Arusha, Arumeru, Ilboru kwenye eneo lao wakielekea Moshi kwenye graduation ya mtoto. Tunajua kwamba watoto wetu wa form 6 wanajiandaa kwa ajili ya kuanza mitihani na kuhitimu kidato cha sita. Kwa hiyo na wao walikuwa wanaenda kwenye graduation ya mtoto. Na kwa kifupi tumefanikiwa kuokoa miili mitatu ya wanawake wawili na mwanamume mmoja. Wameokolewa pia watu wawili ambao wako hai, mwanamume mmoja ambaye anasadikika kuwa ndio alikuwa dereva ambaye ndio Bwana Neyman Metili, na mama mwingine mmoja ambaye yuko hospitali ya Boma. Hali yake haikuwa nzuri sana.
Tumefanikiwa kuwapata hao watatu ambao walikuwa tayari wamepata umauti na mmoja hajapatikana, na jitihada za kuendelea kumtafuta huyu kijana zinaendelea. Askari bado na wananchi bado wako kule chini wanaendelea kufata mkondo wa maji. Yule dereva nafikiri alishawishika, aliona magari makubwa yanapita na yeye akataka kupita, na inasemekana walimsii usipite, lakini kama tunavyofahamu haraka yetu wakati mwingine inatupa pressure ya kuweza kufanya nini, kukaidi maelekezo ya wenzio, na nafikiri aliyapima maji kwa macho. Ifahamike jamani kwamba si vizuri ukiona maji yanapita tairi zako ujue haya maji ni mengi, huwezi jua pressure yake ikoje. Kwa hiyo mimi ningesii watu kipindi hiki cha mvua, kama tunavyofahamu, inaweza sinyeshe mvua eneo hili, lakini kwa kuwa sisi tuko katika bonde na maji yanatoka kwenye mwinuko mkubwa, ni rahisi sana kuleta madhara makubwa zaidi haya. Kama tunavyoona tumepoteza watu takribani 4, kitendo ambacho sio cha kukifurahia.
Nitoe rai kwa wananchi wote wa Arumeru kwamba kipindi hiki cha mvua na mafuriko wawe waangalifu, tusidharau maji. Kila unapoona maji yamejaa barabarani au kwenye eneo lolote, usipite, uwe ni mwenda kwa miguu au wanaotumia vyombo vya moto, kwa sababu huwezi kujua ukubwa au madhara au nguvu ya maji yanayopita kwenye maeneo, hasa kwa kipindi hiki cha mafuriko. Wakati tukio hili limetokea, kuna watu walikuwa wanachukua picha, wakati wengine wanahangaika kuokoa miili. Nitoe rai kwa yoyote aliyechukua picha za miili ya marehemu, ninaomba sana wasiweke kwenye mitandao ya kijamii. Turudi kwenye maadili yetu ya Kitanzania ya kuheshimiana tukiwa hai au tukiwa mauti.
Naitwa Joe Matunda. Ilitokea ni kwamba ni baada ya maji kujaa pale kwenye daraja, ni kwamba sasa gari zilianza kupita kwa kubahatisha bahatisha. Sasa naye ikabidi afuate msururu wa wenzao wanaopita. Bahati mbaya gari ikamshinda, ikaanza kuelekea korongoni. Baada ya kuelekea kwa korongoni, gari ilivyoingia korongoni, sasa mimi nikaanza kukimbizana na gari ili, maana watu wote tulikuwa tunakimbia ili kufuata gari ili kujaribu kuwasaidia. Sasa Mimi dereva alipotoka nikamwambia dereva toka kwenye gari, na yule kijana wake ambaye alikuwa amekaa pembeni yake naye akatoka. Dereva akatoka kwenye gari, kijana nikamwambia toka kwenye gari, akaniambia kaka naomba nisaidie, nikamwambia toka kwenye gari sisi kusaidia ukiwa ndani ya gari. Kijana sasa akawa akachelewa kutoka, gari ikapinduka upande wa pili. Gari imekuja kuinuka, akawa ameshapasuka kichwa. Kwa hiyo tukajaribu kuendelea na jitihada za uokozi mpaka tukafikia sasa hivi tumeshuka kule chini, tumebahatisha kuokoa mwili mmoja kwenye maji kule, ambayo tunaendelea jitihada za kukatakata miti ambayo iko ndani ya maji ili kuweza kutafuta mwili mwingine.
Jina naitwa Juliet Lameki Maturo, mwenyekiti wa wanawake wilaya ya Meru. Nitoe pole kwa wafiwa wote waliofiwa, ni pamoja na Watanzania wenzetu. Na rai yangu, kipindi hiki ambacho mvua inaendelea kunyesha, ni vema tukawa watulivu tunapoona mvua nyingi au tunapoona maji ambayo hatujui yalikotokea.